Nikukaribishe kuitazama makala inayohusu zao la mzabibu na msimuliaji wako ni Eva Godwin. Mzabibu ni mmea wa jenasi uliokuwa muhimu katika mabadiliko ya maisha mwanadamu. Kitaalamu, tunda dogo linalolimwa kwa miaka zaidi na kupukutisha majani. Zabibu huweza kuliwa mbichi au zikatumika kutengenezea jemu, sharubati, jeli, siki, madawa, mvinyo na mafuta mbegu. Zabibu pia hutumika kutengenezea vitu vitamu vitamu, wakati mwingine hutumika kama alama ya dhamiri. Kilimo cha zabibu kilianza mahali kunapofahamika sasa kama Uturuki. Hamira moja ya vidubini vilivyofahamika mapema zaidi hupatikana kiasili kwenye ngozi ya zabibu na kupelekea kugunduliwa kwa vileo kama vile mvinyo. Kibiblia, tunda hili ni tunda lililokuwa limelimwa zamani sana, na ilivyo kwenye Biblia inasema kwamba Nuhu alikuwa mkulima wa kwanza baada ya janga la mvua kubwa kunyesha, na alikuwa ni mkulima wa zabibu. Kumbukumbu za kihistoria za huko Misri zinaonyesha kilimo cha zabibu na hata zamani ya Ugiriki, Fenisia na Roma walilima zabibu kwa ajili ya kula na kutengeneza mvinyo. Baadaye kilimo cha zabibu kilisambaa mpaka Ulaya, kaskazini mwa Afrika na hatimaye mpaka Amerika ya Kaskazini. Zabibu za asili ni zile za jenasi iliyoenea upesi maeneo ya Amerika ya Kaskazini na ilikuwa sehemu ya mlo wa watu wengi wa mwanzo wa Amerika ya Kaskazini. Zabibu hukua kwenye kichana chenye zabibu 6 mpaka 300 na huweza kuwa za rangi nyekundu iliyoiva, nyeusi, bluu ya kukoza, njano, kijani na hata pinki. Zabibu nyeupe huwa na rangi ya kijani hasa na kiasili hutokana na zabibu nyekundu. Zabibu moja ni fuu inakuwa pamoja na fuu nyingine 6 mpaka 300 kwenye mshikano au shanzi kama ndizi. Zabibu hupatikana kwa rangi mbalimbali hasa kijani, njano, bluu, nyeusi na namna za nyekundu. Zabibu zinajulikana hasa kama chanzo cha divai, lakini huliwa kama tunda, hufanywa kwa maji ya zabibu kuwa jemu au kukaushwa kuwa zabibu kavu. Mbegu zake ndogo ndogo hutoa mafuta. Na huu ndo mwisho wa makala yetu ya zao la mzabibu na msimuliaji wako ni Eva Godwin.